Mimba halisi inakataa. Unaweza ukaona hiyo nguo kwanza inaonyesha kama iko doubled, yani kuna kitu kimejazia mle ndani, lakini kama itoshi, kuna mahali utaona kwamba amevalia mapazulo mengine ndani, nikiachilia, unaona kuna hiyo strip karibia kama tatu imejazia pale kwenye tumbo. Hiyo sio tumbo halisi. Inawezekana Wema kwa sababu ya hamu ya mtoto akafanya kitu kinachoitwa adaptation, yaani mama wa kulipa. Kuna mama wako tayari analipa pesa, yeye anachukuliwa zile mbegu za mwanaume, yaani mama wa kulipa. Kuna mama wako tayari analipa pesa, yeye anachukuliwa zile mbegu za mwanaume alafu zinachukuliwa na mbegu aidha za mwanamke, mayai ya mwanamke yanaweza kuchanganywa pamoja, kwa lile tumbo la yule mwanamke likatumika kama sehemu ya kukuzia mimba, lakini si kwamba ni sehemu ambayo itakuwa ni rasmi ni mimba ambayo atakaobeba yule yule, anakuwa anaigiza mpaka mwezi unapofika ule wa kukabidhi mtoto, anakabidhisha yeye, kibarua chake kinaishia hapo. Hizo biashara kwa sasa hivi zinafanyika, lakini pia hata mahospitalini zipo biashara ya kukuzisha mimba hapo hapo hospitalini, ila hiyo ndio sasa hivi wengi wanaitumia ya kumbebeshea mtu mwingine, anaikuzisha ile mimba na baadaye anakabidhi yule mtoto. Kwa hiyo hii tunasema ni scripted.
Mbona yuko normal? Nyie watu Mungu amewabariki sana, kwa sababu kama amezaa na operation, niliangalia hii video anafanya mazoezi. Hizi nguvu amezitoa wapi kutoka kwenye operation kufanya mazoezi hivi jamani? Mungu amembariki sana Wema, ina maana Mungu kambariki, kampa mtoto na kampa jamani, nyinyi watu wanabarikiwa. Aya, isitoshe yuko normal, inaonekana hata pressure ya mimba hakuwa nayo. Yani yuko normal, uso hujaharibika, mikono haijaharibika, sijui miguu, yani yuko normal, yuko kawaida, tofauti na wengine tulivyopitia kwenye uzazi hizo changamoto. Ah, umebarikiwa Wema. Haya, Mungu akujalie, amtunzie, akutunzie mtoto wako, asiishie huyo mmoja uliye, uendelee kupata wengine na wengine, na pia wakuletee na wajukuu, familia yako itanuke iwe kubwa. Ila umebarikiwa sana we dada, yaani umechelewa kupata mtoto, lakini kipindi ambacho umepewa mtoto pia umepewa yani umepewa yani umekuwa yani uko normal, una nguvu zako, afya yako nzuri. Kama hapo umetoka kujifungua, sijui ndo unafanya mazoezi, sijui ndo bado hujajifungua, yani unadundika kabisa, yani kama mtu ambaye hajatoka kuzaa. Yani wewe shukuru sana Mungu. Wengine tulivyoshika ujauzito, kwanza nguvu hizo za kufanya mazoezi, kutembea hivyo, eti nafanya mazoezi unatembea hivyo huko hivyo, unazitoa wapi? Tulikuwa ni nyongo nyongo, yani kila mzazi unayemwangalia yuko nyongo nyongo, mazoezi anayafanya, mguu anapiga hatua kwa shida, hawezi kupiga hatua hivyo. Still hata ukitoka kuzaa pia nguvu hizo unakuwa huna, huwezi kufanya mazoezi kwa kudundika. Lakini wewe umebarikiwa, mshukuru sana Mungu. Mama Orie, mshukuru.